Kimari na taarifa zaidi kutoka Taita Taveta.
Mgaga na upwa hali walimkavu, ila msambao wa virusi vya korona umetatiza pakubwa juhudi za wakazi wa kaunti ya Taita Taveta, hasa shughuli za kilimo na uvuvi, huku wengi wao wakikosa chakula cha kutosha.
Kwanza kwa kipindi cha corona ilikuja ikapunguza, ikawa sasa samaki hata ukipata hiyo kidogo huwezi ukauza, sababu wachuuzi wa kununua wenyewe wamepungua, walikuwa hawaji kuangalia. Si sana sana sana. Sasa hii ilianza kupungua pungua, ndio wavuvi wanaanza kunini, wachuuzi ndio wanaanza kurudi kununua.
Kulikuwa kuna wale wa Tanzania wanatoka kule ng'ambo wanakuja kuuza samaki, lakini sasa kipindi cha corona walivyokuwa sasa wakazuiwa kuja kuleta samaki huku. Sasa na wavuvi wa huku walikuwa sana, si sana sana vile wanaingia baharini, wanaogopa pia vile wachuruzi tunapotoka kule town tukija huku wanaogopa kutuzia samaki wakisema kuna corona. Sasa si haraka kuingia kwa bahari vile. Sasa wale wa Tanzania ndio tulikuwa tunashukuru kwa sababu walikuwa wanakuja kwa wingi, wanatuzia samaki zinakuwa nyingi. Lakini kwa sasa hivi vile corona ilivyokuwa wakafungiwa. Wako wakija wanarudishwa, kwamba kuna kutuzia samaki, wanarudi watatuletea corona.
Wachuuzi wengi walikuwa hawana hela, hawakuja kutafuta samaki, na pia ile mambo ya curfew pia ilisababisha wachuuzi wengi wakawa wakichukua tu samaki kidogo, wakisema bwana, sasa tunauza muda mfupi tu, ikisema saa 2 saa 3 tumefunga. Kwa hivyo walikuwa wanakuja. Sasa sisi tulikuwa tuna samaki nyingi, lakini hakuna pa kupeleka, zilikuwa tu nyingi zinaozea hapo, kwa sababu biashara ilikuwa mbaya. Wengine wakija hawana pesa, wanataka tu kukopa, wanasema wachuuzi hawana, ni walaji wa samaki umepungua.
Si hayo tu, mabadiliko ya hali ya anga vilevile yametatiza shughuli za kilimo na uvuvi, hivyo kupunguza kiwango cha mazao kwa wakazi wengi msimu huu.
In Taita Taveta County, climate has really affected the farming to the extent that you may find so many people, we have so many farmers around, but during drought seasons, most of them do other businesses, completely other businesses. But when it rains, it just takes 2 weeks, then you may be able to realize each and everyone is a farmer. Now you see farmers have a lot of potential. They are just there doing a lot of or a lot of nothing, or maybe doing other businesses simply because there is no water.
Hali ya anga hutuathiri kipindi cha mwezi wa 5 hadi mwezi wa 9. Inatokana na ile hali ya ubaridi, samaki huwa zinakuwa zimepotea. Kwa lugha ya baharini wanasema samaki huwa zinaogea kwa chini sana, kupatikana na nyavu inakuwa ni shida kidogo.
Upungufu wa idadi ya samaki, pia hali ya hewa kwa kiangazi kama saa hii maji yamerudi nyuma, maji yamekuwa kidogo, ina maana samaki zinapotea, zinarudi ndani, zinaenda kujificha kule. Lakini maji yakiwa mengi, samaki zinakuwa hapa karibu karibu hapa. Kwa hivyo saa hii kiwango kimerudi chini kwa sababu hiyo. Sababu ingine pia, saa hii wavuvi pia tumekuwa wengi, saa hii maboti ni mengi na samaki saa hii inatafutwa kwa sana. Sasa pia naye inajificha kwa sababu bahari pia imekuwa na vurugu nyingi.
Kadhalika, uharibifu wa mazingira kando kando ya ziwa Jipe umesababisha mmomonyoko wa udongo, hivyo kupelekea ziwa hilo kujaa na kutatiza shughuli za uvuvi na hivyo basi kuchangia ukosefu wa samaki wa kutosha.
Wakati mvua inanyesha, hii mchanga ilikuwa zinapelekwa huko ndani ya maji, na ili ziwa wakati huo likaanza kupanda juu, kina chake kikaanza kufanya nini? Kupanda. Zile samaki zikawa zinapungua, kwa sababu samaki inazaliwa kwenye matope na inatoka mahali pa nani. Kina cha hii bahari ikaanza kupungua. Na mwaka 2002 hii bahari ya Jipe ikawa imekauka.
Ukataji wa miti pia ni kitu ambayo inastahili pia kupigwa vita, kwa sababu ukataji wa mkaa katika eneo hili pia imekuja juu kidogo kwa siku za karibuni. Kwa kuwa pia watu wanakuwa wanakosa kitu kingine cha kufanya, wanaingia sana kwenye mambo ya nini, ukataji wa mkaa.
Mazingira ya Jipe kweli imeharibiwa. Kitu cha kwanza, mazingira ya Jipe inaharibiwa na wananchi wenyewe. Kuna pia wachomaji wa makaa wamekata miti, kwa hivyo mmomonyoko wa udongo unateremka kwa wingi, unaziba, unaleta siltation katika bahari. Hata mngepata nafasi nikaingia hapo, ningeingia mpaka ndani na bado ningekuwa bado nasimama kwa sababu mchanga umejaa.
Wakati huo huo, kilimo cha ndizi hakikuachwa nyuma, huku wakulima wa ndizi wakilalamikia ukosefu wa soko kwa mazao yao yanayoivia na kuozea shambani.
Sasa hivi unaona watu wengi hawaingii mashambani, Hata wakiingia mashambani wakivuna ndizi wakipeleka pale, hakuna kitu ambaye wanapata. Ndizi inaozea mashambani kama vile unaona hii.
Tangu korona ilipoingia, yani kila kitu kimeharibika. Ndivyo unavyoona ndizi kama hizi zinaozea kwa shamba, na si hapa tu, ni Taveta nzima, Taveta nzima. Yani hatuna matumaini. Hii ndio cash crop yetu.
Na kwa wale wanaoishi mjini wamekuwa wabunifu ili kuhakikisha kwamba wanapata chakula licha ya makali ya korona.
Na nikaona nafasi tulikuwa nayo, nikaamua ya kwamba hebu na tuanze shughuli za ukulima. Sasa haswa katika hii shamba, mwanzo ni kwamba ukulima wetu tunazingatia kilimo cha asili kinachoitwa organic farming. Hivyo ni kumaanisha hata mbolea tunazozitumia ni mbolea za kiasili, na tunajaribu kuzingatia kabisa kilimo bora ambacho hatimaye pia inatunza afya ya jamii yangu pamoja na wale ambao tunaowauzia. Pia tunatumia matairi, tunazitengeneza mviringo, of which miviringo ninaweka 6, zingine 5 na zingine hata 3. Na katika kila mviringo ninapanda miche kama 20. Alafu sasa pia inategemea unapanda miche gani. Lakini katika hizo mviringo natumia maji kiasi cha lita kama 5 kwa kila tairi kwa siku, na hivyo ninajipata ya kwamba maji nayatumia vizuri sana.
Aidha, kuwepo kwa mtambo wa kusaga ndizi huko Taveta Mucho Mangoes ni afueni kwa wakulima hawa wa ndizi pamoja na uwepo wa chakula cha kutosha cha watoto.
With our value addition activities, we add value to local mangoes and also bananas. With mangoes, we sell at the international markets both fresh mangoes and solar dried mangoes. So we just dry the mangoes using solar dryers. We don't add any chemicals, so it's produced just naturally. And we pack the mangoes, dried mango slices, ready for the local and international market. With the banana flour, we add value by drying the banana. We produce banana flour. And we are also now producing a very nutritious baby weaning porridge, which we call Bambino. Bambino is a mixture of bananas, millet, pumpkin seeds, and carrot. So it's a very nutritious product that can also help to eliminate iron and vitamin A deficiency among young toddlers, children, and lactating women. So this is a product specifically targeted at children and lactating women to improve their health.
Tuko na jukumu la kuhakikisha ya kwamba tumebuild wakulima wetu their capacity ndio waweze kuongeza dhamana ya chakula chao, na kuongeza dhamana ina range from kuhifadhi chakula chao wanachokivuna tukungeuza dhamana wakati chakula kiko kingi kwa mashamba, wanavuna kwa mapema, wanakikausha na wanahifadhi kwa zile equipment ambazo zinakubalika na serikali na pia na serikali. Na kuongeza dhamana is one, ni mahali ambapo tumekuwa na changamoto because wakulima wetu wanalalama ya kwamba hawana zile vifaa vya kuwasaidia kuongeza dhamana. So tunalilia serikali na pia washikadau wengine waweze kuhakikisha ya kwamba wame create that linkage forum between wakulima wetu na wanaotengeneza zile bidhaa, ndio waweze kuzileta kwa karibu, ndio wakulima wetu wakitaka kugeuza ama kuongeza dhamana ya chakula chao waweze kuzipata kwa urahisi.
Serikali ya kaunti ya Taita Taveta kupitia Wizara ya Kilimo na Samaki na mashirika mengine imekuwa ikitoa mafunzo maalum kwa wakazi juu ya utoshelevu wa chakula msimu huu wa korona.
So we've been encouraging farmers while under this environment of the COVID, through virtual system, through not on and on discussion, but through virtual system, through telephone conversations, through the radio, that farmers need to get back to their farms under this COVID environment to increase production. And we've seen farmers have adhered to that, and we're very